Endea kwa wachawi, inawezekana anakwenda Bumbuli na maeneo mengine, wacha aje na uchawi wake, lakini kuna maombi tutayafanya hapo mbeleni. Inawezekana ni kesho au kesho kutwa. Nitakupa kitu, damu ya Yesu, peleka kwenye ofisi yako. Yoyote atakayekwenda kuchezea, kupigwa na apigwe.
Amen.
Wachawi wakubwa, na ni lazima wataacha uchawi wao, na kila atakayekuja kwa nguvu ya giza kukutesa, hizo nguvu zitarudi kwake. Waliozoea kukuletea ndoto na kukufunga usiku kwa kutumia nguvu za giza, zitarudi kwa watoto wao. Waliozoea kupiga mazongo watoto wako, zitarudi kwao hayo mazongo kwa watoto wao, katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema amina basi.
Amen.
Hiyo amina sio ya kupokea kabisa. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hebu punga mkono na Mungu. Sema niko tayari kupokea.
Niko tayari kupokea.
Niko tayari kufunguliwa mlango wangu.
Niko tayari kufunguliwa mlango.
Niko tayari kutolewa kwenye jaribu.
Niko tayari kutolewa kwenye jaribu katika jina Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kila mishale inayokuja juu ya maisha yangu haitafanikiwa.
Kila mishale inayotumwa juu ya maisha yangu haitafanikiwa. Umesema hayo kwenye Isaya 54:17, na kila mdomo utakaoinuka kwenye maisha yangu leo hii nina hukumu kuwa mkosa katika jina la Yesu.
Umesema kwenye Isaya 50:17, na kila mdomo utakaoinuka kwenye maisha leo hii. Katika jina.
Pokea ikawe kwako.
Amen.
Endelea. Endelea.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi.
Sasa sikiliza nikwambie, Mungu ana miujiza yake. Ndio maana nikakwambia Mungu anaweza akakufanyia malango ya kutoka. Nikakwambia Yesu damu yake ina nguvu, inaweza ikaachiliwa kwako ukatoka kwenye jaribu. Angalia Mungu sasa amepanga namna ya kumponya Naamani. Naamani amesumbuka miaka mingi. Ngoja nikwambie basi, yale mateso yalikuwa sio ya kawaida, kwa sababu baba yule alikuwa na ukoma, na desturi ya ukoma ni kutoka madonda, na unapokwenda kutoka madonda, damu na usaha zinamwagika. Kwa hiyo alikuwa anavaa magwanda ya jeshi, lakini damu zinamwagika kwenye magwanda. Inaonekana anaficha ficha na wenzake wasimuone, lakini ndani ya yale magwanda alikuwa na madonda yanatoka usaha na damu. Baba yule alikuwa anateseka kweli kweli. Wakati mwingine inawezekana alisema, Mungu yuko wapi? Yuko wapi atakayeniokoa? Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya mama kufua usaha, uchafu unaotoka kwenye vidonda. Akirudi kazini na yale magwanda yake anayavua, naye mwenyewe alikuwa hajui namna ya kufua, hawezi, kwa sababu yamegandamana na nyama na damu na usaha. Kwa hiyo mama alikuwa na kazi ya kuvua makoti ya baba kila siku, anayababadua. Wakati mwingine mpaka aweke maji ya moto kidogo yatoke kwenye yale madonda. Hiyo ilikuwa kazi yake. Achukue suruali aanze kumsaidia. Anakwenda kazini, lakini ndani yake anaokoa. Mungu aliangalia yale mateso, akayangalia yale mateso, akamwambia nitakutafutia mlango wa kutoka.
Ndio.
Ijaze kidogo mic nyepesi. Sema amina.
Amen.
Akaratibu vita.
Amen.
Wakati mwingine inawezekana ni kusudi la Mungu vita itokee kwenye eneo ili aweze kumwokoa mtu wake.
Ndio. Ndio. Amina.
Mungu akamtafutia Naamani namna ya kupona. Akasema Washami wakajipanga kwa vita juu ya Israeli.
Ndio.
Walipojipanga wakachukua silaha zao, wakavaa magwanda yao, wakatoka kwenda kupigana na Israeli. Biblia inasemaje?
Wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke.
Sasa wakati wako kwenye kupigana, vita ikaanza, wakapigana. Mungu akaachilia sasa wana wa Israeli inawezekana wapigwe kwa sababu ya kusudi la kumponya Naamani. Wakatoka wakawapiga wana wa Israeli, wakateka vyombo, wakateka vitu vya dhahabu, wakachukua mpaka magari, farasi zao, wakachukua punda zao, wakachukua silaha zao. Oh, mmoja akaangalia akamwona binti mmoja wa Kiisraeli, akamkimbilia. Wakati ndio wanaondoka sasa, akamchukua akamshika mkono, akawa sasa anatoroka naye na kwenda naye Shamu, yani Syria.
Ndio.
Usiondoke, nakwambia uondoke.
Kamtoa Israeli, kamleta Shamu.
Amen.
Mpango wa Mungu.
Yeah.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Ndio maana nimesema iko njia ambayo Mungu ameficha wewe hujaiona, lakini nimeiona njia yako ya kupona.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hutabaki na mateso. Mungu atakutafutia njia. Inawezekana mtumishi, mchungaji wa kanisa ili akawa amekaa na kamati yake wakawaza, msione ni bure. Hii ni mpango wa Mungu kwa ajili yako. Hii ni mpango wa Mungu kwa ajili ya kupona kwako.
Amen.
Huu ni mpango wa Mungu kwa ajili ya baraka zake.
Amen.
Huu ni mpango wa Mungu ili watoto wako wafunguliwe. Sema amina.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ukaona kama ni hasara. Ndio maana wakati mwingine nawaambia mimi nakwenda kila maeneo kumtangaza Yesu. Mazingira nitakayoyakuta ndio Mungu ambaye amenipangia.
Amina.
Nitasema na watu waliopo. Inayosema hao ambao hawapo, inawezekana sio Mungu aliyokusudia. Lakini wewe unayehudhuria mkutano huu kila siku, inawezekana Mungu ndiye amekwenda kukusudia wewe. Sema amina.
Amen.
Come on. Nikatangulia kusema usilie. Umelia mpaka umechoka kufuta machozi. Yesu atakufuta machozi.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Utapokea moyo wa furaha. Sema amina.
Amen.
Utatoka kwenye ufukara. Sema amina.
Amen.
Siku moja nilikuwa naongea na teja mmoja maeneo moja, kalewa. Oya mtumishi, natusumbua babu, si tunaondoka ndo tuko South hapa. Namwangalia, kaambia bado uko Korogwe. Amefanya vile, ameingia kwenye habari ya starehe ili aweze kupoteza mawazo, kwa sababu akiangalia ukoo wao ni masikini, wote wamesoma darasa la 7 tu, hakuna aliyeendelea. Umasikini umejaa ufukara kwenye familia yao, nyumba wanaoishi ni ya udongo. Anasema ni afadhali niingie kwenye starehe nipoteze mawazo. Kumbe ndio alikuwa anajipoteza. Oh, nikamwambia vijana, kama mngevumilia angewatafutia njia Mungu ninayemwabudu, angewatafutia njia Yesu ninayemtumikia. Hapa mlipo mmejichanganya. Vumilia, sema amen.
Amen.
Akamchukua kijana wa Israeli, wakavuka nao mpaka wakaenda Shamu ambayo ndio inaitwa Syria.
Amen. Amen.
Wakaingia wakiwa mkononi wamemshika yule binti wa Kiisraeli. Ndani ya yule binti wa Kiisraeli katika ulimwengu wa roho anasema mmemteka, lakini hiyo ndio dawa ya Naamani.
Amen.
Umeona mateso yake.
Amen.
Endelea kusoma.
Naye akamhudumia mke wa Naamani.
Sasa walipofika pale Shamu wakasema huyu tumfanye nini? Huwa mfanyakazi wa ndani. Wakamkabidhi yule mke wa Naamani. Wakamwambia Naamani, mke wako huyu atasaidiwa na binti huyu. Sasa hivi mnawaita dada wa nini? Dada wa kazi. Kwa hiyo akaingizwa kwenye nyumba ya Naamani, yule jemedari wa jeshi, kama mfanyakazi, dada wa ndani.
Amen.
Biblia inasemaje? Akiwa anafua yale magwanda ya jeshi, kwa sababu sasa mama hana kazi tena ya kushika usaha.
Ndio.
Atashika usaha Mwisraeli ambaye ameletwa nyumbani mwangu, mimi usaha sitashika tena. Kwa hiyo alikuwa anavaa anafua yale mavazi ya Naamani yenye usaha.
Ndio. Ndio.
Yule binti akafikiria na akasema, ni kwa nini mateso yanampata bwana wangu wakati nyumbani yupo aponyaye?
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa ujasiri akaenda akawashauri. Biblia inasemaje?
Akamwambia bibi yake, laiti.
Akamwambia bibi yake, wakati wa tayari, ngoja, ameshavua yale magwanda, ameyafua na sabuni, amesugua, usani achezea. Akasema sitaogopa, licha ya kwamba ni mtumwa kwenye nyumba hii, licha ya kwamba ni dada wa kazi, lakini ngoja nimpe ushauri mama aje kumwambia baba.
Amen.
Huu ni mpango wa Mungu, sema amina.
Amen.
Naamani alisumbuka miaka mingi na ukoma, lakini Mungu akamtengenezea malango ya kutoka. Akaenda akakaa na bibi yake, yani yule mama wa nyumba, Akamwambia maneno haya, sema
Laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria,
mama, mama, wewe ni mama yangu, mimi ni mtumwa tu, lakini naomba nitoe ushauri. Laiti bwana wangu, yani huyu bosi wangu, huyu jemedari wa jeshi huyu, angekuwa pamoja na yule nabii. Endelea.
maana angemponya ukoma wake.
Maana angemponya ukoma wake.
Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema,
Sasa mtu mmoja akaenda akamwambia bwana wake,
yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli
Naamani, sikiliza wewe mkuu wa jeshi, yule kijana mliyomchukua wa kike kuja kufanya kazi ndani yako ameyasema haya na haya. Biblia inasemaje?
asema hivi.
Anasema hivi,
Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka.
mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme waraka.
Basi akaenda zake, akachukua mkononi mwake talanta
Basi akaenda zake, akachukua mkononi mwake talanta 10 za fedha.
10 za fedha na vipande vya dhahabu 1000.
Naamani amekubali kujishusha. Naamani amekubali kuacha cheo chake. Naamani amekubali kuacha kazi. Mungu akasema kwa hatua hiyo sasa ninakutendea. Maadamu leo unanyenyekea, unaacha kazi, unakwenda kwa nabii, leo nitaonekana kwako, nitakutendea. Sema amina.
Amen.
Jana nilisema hakika kwamba wengine wanateseka kwa sababu ya misimamo walionayo. Acha misimamo ulionayo, Mungu anakuhitaji akufungue. Sema amina. Yesu yuko mahali hapa na damu ya Yesu inaendelea kupita, inafanya ukombozi. Ninaliona wingu la uponyaji, ninaona mtu anaondolewa kwenye matatizo, ninaona mtu anafunguliwa, ninaona mtu anafutwa machozi. Waliomcheka wao watakwenda kununa. Ninaona mtu ananyanyuliwa. Naamani akawa mtii, akaacha ukuu wake, akaacha kazi yake. Wengine inawezekana wanashindwa kucha kwa sababu ya pesa walizonazo, lakini inawezekana wewe angalau una pesa, lakini umejinyenyekeza, umekuja kwenye mkutano wa Injili, lazima utakwenda kumuona Bwana. Sema amina. Come on. Akajinyenyekeza, akatii sauti ya yule binti, akachukua farasi, safari ikaanza.
Amen.
Biblia inasema nenda haraka haraka.
Na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
Akabeba na sadaka, akabeba na sadaka, akabeba na sadaka.
Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule
Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule.
kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako
Waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako
ili upate kumponya ukoma wake.
ili upate kumponya ukoma wake.
Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, akararua mavazi yake, akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuisha, hata mtu huyu akanipelekea nimponye ukoma wake?
Nenda haraka haraka. Akararua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Kwa hiyo barua ilikwenda maeneo barua ilikwenda maeneo inawezekana sio sahihi, lakini kwa sheria ya taifa na taifa ni lazima barua ifikie kiongozi wa hiyo nchi.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Aliyekuwa anakusudiwa kwenda kumponya Naamani alikuwa ni Elisha nabii, sio huyu. Ndio maana yeye akashangaa, hii ni nini sasa? Kwa sababu alikaa kivita vita, yeye aliona kabisa mwenzake anamchokoza, kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu Naamani aponywe Israeli.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Nenda haraka haraka.
Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami.
Fahamuni basi na kusihi muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana naye. Endelee.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia ya kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akasema, mbona umearua mavazi yako?
Elisha akasikia. Aliposikia hapa, ndio nenda kwa mfalme. Akamwambiaje? Mbona umelarua mavazi yako?
Na aje sasa kwangu mimi,
Sasa mwache aje kwangu,
naye atayajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Nenda haraka haraka.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Basi Naamani akaja na farasi wake na wafanyakazi wake. Sawa.
Naye Elisha akampelekea mjumbe akasema, nenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itarudi na nawe utakuwa safi.
Sawa. Akasemaje? Ndio, mara saba. Sawa, endelea.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nilidhani bila shaka
Alikasirika kwa muda, akaondoka. Tazama, hicho ndicho alichokifikiria tokea alipotoka Shamu, lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu na utaratibu wa Mungu. Nenda kajichome mara saba Naamani, utapata kupona. Acha jivue, endelea kunyenyekea. Lakini baada ya kuona anakwenda kuyumbishwa aende kwenye maji pasipo kuwekewa mikono, akasema sio uponyaji huo. Oh, kule nilikotoka iko mito na maji, kwa nini nisingejichomea kule nikapona? Oh, ni kipindi tu kiliniumbisha. Lakini baadaye alikwenda akamwona Mungu. Sema amina.
Amen.
Twende haraka haraka, malizia hiyo point.
na kusema na kuomba kwamba jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ukoma na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa, endelea.
Je, Abana Farpari, mito ya Damasco, na si bora kuliko maji yote ya Israeli?
Ndio mito ya kwao. Sawa. Sawa.
Je, siwezi kujitosha
Kujitosa.
ndani yake na kuwa safi?
Sawa, endelea. Na kuwa safi.
Akageuka akaondoka kwa hasira.
Akageuka, akaondoka. Endelea.
Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, wakasema,
Wakasema huyu jamaa, unajua tumetoka nchi ya mbali sana, tumetumia gharama kubwa sana, na hiki alichoambiwa ndicho Mungu alichokwenda kuonyesha. Aende kwa Elisha amwambie hiki na kile, ndicho amekwenda kumpa signal uponyaji wa Naamani, aende kajichome mara saba. Kwa nini baba anaondoka? Kwa hiyo walimkimbilia. Baada ya kumkimbilia, Biblia inasemaje?
baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa, usingelitenda?
Ndio.
Je, si zaidi